Na kusalimu kwa jina la Mchezakwao, alafu tunasema acha stories ziendelee. Unaniona hapa, mimi naitwa Edo Fabian na mshikaji unamuona pembeni yangu anaitwa JK Comedian. Kubwa nalifanya ni kuhakikisha kwamba zile sauti zote za wale wote wakubwa wakubwa yeye amezihold, amezimiliki kwake, alafu anaweza kuzitoa moja moja kukupa ukazisikia. Na leo kupitia hapa Mchezakwao, basi amini utazisikia vile vile. Unataka usikie sauti ya nani? Ndio maana JK Comedian akawa hapa. Mimi nimechagua kilicho bora na ndio maana tuko hapa kukupa ubora vile vile. Hii ni Mchezakwao, Star TV ndio joint. Karibu sana kama ndo utakuwa unajiunga na sisi kwa mara kwanza, amini umejiunga katika familia bora vile vile na ni nzuri na mazuri tutakupa. JK tano hizi hapa mshikaji wangu.
Niambie.
Kama kawa.
Fabi bana.
Ehe.
Ehe, niambie kaka.
Unatusalimu kwa salamu gani bwana JK hivi kwa mfano?
Kwa salamu ambayo tunaenda kusalimiana, si vibaya tukasalimiana na katika masuala zima ya chanjo.
Masuala ya chanjo. Tuchanje.
Tunachukua waziri mwenye dhamana husika ya afya katembelea leo maeneo ya Star TV na kumkuta Bwana Fabi.
Yes. Yes.
Mambo yalikuwa hivi.
Ndio.
Kwanza nawasalimu sana.
Mimi naitwa Edo Fabian.
Unaitwa nani? Umechanja?
Bado.
Kwa hiyo haya mambo ya kuchanja, kuna watu wengine tunazungumza kuchanja, yeye anaanza kusema oh, sijui kesho, sijui kesho kutwa. Ukifa ni tatizo la nani? Kwa hiyo sisi Wizara ya Afya tuje tuambie kwamba sisi ndio tumezembea kwenda kuwachanja, si ndio? Haiwezekani. Kwa hiyo ili swala la chanjo ni la hiari, lakini tunapoona watu wanaenda wanapata matatizo inakuwa sio hiari tena, kwa sababu haya mambo lazima tuangalie. Kwa mfano kuna wengine wanazungumza hivi, wanazungumza vile, lakini nataka niseme kwamba hivi lazima mkachanje. Sijui mnanielewa vizuri hapo? Unaelewa Fabi?
Wanaume mpo?
Wanaume mpo hapo? Makameramani je? Haya, tuendelee sasa.
Safi sana mwanangu, tano za kutosha. Anaitwa JK Comedian, kama ndo unamuona kwa mara kwanza unajifanikiwa kumuona. Huyu jamaa talent yake kubwa ambayo iko nayo na kile ambacho anachokifanya, yeye ameweza kumaster na kuzungumza sauti karibuni za viongozi wote ambao unawafahamu wewe wakubwa wakubwa. Sauti ya JK ndio ikampa ustar. Alafu lakini akusema kuishia tu kucheza na sauti ya JK, yeye akasema anacheza na sauti karibuni zote ambazo utakazotaka. Na hiyo ulitoka kuisikia hapo ni sauti ya waziri wa afya, mama yetu Dorothy Gwajima, umesikia vile vile. Hivi JK,
Ndio.
JK Comedian ndo jina ambapo likaja likazaliwa, lakini sasa hivi unafanya sauti zaidi ya JK.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa nini watu wengi ambao wanaigiza sauti lazima majina yao yabebe jina la kiongozi?
Cha kwanza kabisa hata uigize sauti za kawaida hizi za wachekeshaji na nini, hawatakupa jina hilo kwa sababu wale watu bado wapo, alafu wanafanya, lakini tuseme mwisho wa siku ni kwamba wanaibuka watu wengi wengi, lakini unapokuja unamkamata kiongozi, sio wote watakaweza kuigiza.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa mfano sasa hivi nikitaka kufanya research, mfano kama nataka nifanye interview, wangapi wanaweza kumuigiza labda Kingwendu na nini, naweza nikawapata wengi tu, naweza nikawapata, lakini naweza nikawapata, lakini unapofanya labda wangapi wanataka kumuigiza, unaweza kumuigiza labda Rais Mwinyi, wanakuwa adimu sana, unajua kwanza pengine asiwepo, na hata kama akiwepo atafanya kwa sababu umemlazimisha.
Okay. Yeah.
Lakini kwa mfano kwa upande wangu mimi nilipewa jina hili kwa sababu kwanza sikutaka kuitwa hilo jina mimi kabisa, kwa sababu nilikuwa naigiza wengi, lakini wakati nafanya na Evans Bukuku nakumbuka akaniambia, bwana, mimi nataka kuja kwenye show yangu.
Sure. Ukutaka kabisa yani. Yes, sure.
Kwenye ile show ndo nilipopata jina ikawa kubwa sana, lakini ukija katika show yangu mimi nataka wewe ubezi sana upande wa Kikwete. Kikwete unampatia sana, unaona. Basi alivyoanza pale, alivyonikaribisha stejini, wala mimi sikujua kwamba bwana, ladies and gentlemen, nao namkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JK. Sasa since that time mpaka sasa hivi ikawa tena ndo JK JK JK, lakini nilikuwa naigiza sauti zaidi ya hizo.
JK.
Sasa turudi kwako, kwa nini wanapewa sauti za viongozi?
Yeah, sure.
Viongozi wana nini kwani mpaka wanakuwepo? Sometime ukipewa sauti ukipewa jina la kiongozi, kwanza moja kwa moja unakuwa katika hali fulani ambayo wewe unajiona kwamba at least unatakiwa uwe makini sana katika kucheza nayo pia.
Yeah.
Moja kwa moja ni kwamba ina uniqueness yake, sauti ya kiongozi yoyote, yani kiongozi yote mkubwa wa taifa kubwa, Lazima inakuwa na uniqueness yake, yaani unakuwa ni mtu unique. Kwa hiyo hakuna mtu, hata kama kuna mtu ambaye anaweza akaigiza, lakini hataweza kufikia katika ile peak ya kwako wewe.
Mm.
Last time ni kwamba tulikuwa tuna kaka yetu Steve Nyerere, unaona? Yaani kwa muda ule hakuna mtu alikuwa anaweza kufanya hicho. Kuna mtu alikuwa anamkaribia. Sasa wewe unayemkaribia hautapata lile jina. Wanataka mtu ambaye really, yani kile cream kwamba ukisema huyu ni fulani, yani ni fulani kweli.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka hata mara kwanza nilipokutana na mheshimiwa alishangaa sana, pamoja na hata watoto wake na nani walishangaa sana. Da, sasa leo tumeonana bwana. Tukaanza kupiga story. Lakini ni kitu ambacho nakifanya na sisi wenyewe tunakuwa makini sana.
Mm. Yeah, sure.
Kama haupo na uhakika, basi usiweze kuifanya, kwa sababu hata kiongozi naye anajifahamu unapomuigiza na anajijua kama vile unampatia au umpatii.
Okay.
Kwa hiyo unafika hatua ni kwamba ni wewe unakuwa ukiona umeitwa lile jina, yani wewe katika ile sekta umewiva haswa, uko vizuri kweli kweli.
Mm. Uko vizuri, unafanya poa ambacho unafanya.
Yes.
Mimi naamini kitu ambacho unachokifanya ni kitu ambacho kilikuja baadaye, lakini kuna maisha yaliendelea before. Hebu kwanza tuhadithie kumuhusu JK Comedian.
Unapozungumzia JK Comedian ni mtoto ambaye ametoka katika familia ya kawaida sana.
Mm.
Unaona? Cha kwanza ametoka katika kawaida sana.
Alafu akaja akatoboa.
Yupo bado yupo katika hustling za kutoboa, lakini ametoka katika familia za kawaida, familia zetu za vijijini huko wapi.
Mm.
Na unapomzungumzia ni mtu ambaye alisoma kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, la saba akasoma mpaka sekondari, sekondari akasoma mpaka advance, advance akaenda mpaka chuo kikuu.
Yeah.
Huyu ni JK Comedian ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi ambayo ya kuigiza sauti, lakini vile vile yupo katika sekta ambayo inahusiana na masuala ya afya. Unaona? Kwa hiyo alipotoka chuo kikuu alifanya kazi kidogo kwa miaka karibia 4, alafu akapumzika kama anafanya sanaa zake, na sasa hivi akawa amerudi tena katika masuala ya afya tena.
Mm.
Kwa hiyo unapomzungumzia tena kwa sasa hivi unapomzungumzia JK Comedian, anakuwa anakamata sehemu mbili, anakamata kama administrator katika hospitali fulani hivi ipo hapo Sinza inaitwa Zomora Clinic, lakini vile vile unasema ni msanii ambaye anaendelea kufanya kazi zake.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naitafuta kwanza professionalism yangu ni nini, kwa sababu unapomwangalia labda wakina Charlie Chaplin, unapomwangalia Mr Bean, unapoangalia wakina nani hawa Will Smith, ni watu ambao wana elimu zao, sio rahisi rahisi tu.
Yeah. Yeah.
Unajua, unaposimama mbele za watu, kuna watu wananiuliza kwamba unakuwa na confidence ya namna gani. Nimeamini kwamba kitu kimoja alizungumza profesa wangu, alisema msomi yoyote yule katika dunia hii, ukishasoma mbele za watu unakuwa uogopi kusimama, kwa sababu unachokizungumza unakifahamu, unachokizungumza una reference nacho.
Mm. Unakuwa na confidence automatically.
Kwa hiyo kama hauna reference, wakikwambia wakati mwingine hata ukiambiwa tutajie jina lako, na unasikia mimi, wao washakwambia wewe kwamba tutajie jina lako. Kwa hiyo unakuwa una wasiwasi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo huyo ndio JK Comedian. Na sanaa zake ameanza za vipi? Ameanza toka akiwa sekondari, akiwa shule ya msingi.
Yeah, anapambana, anapambania tonge.
Shule ya msingi huko ndo tunaanza kuigiza sauti labda za nyau, mbwa, nani, unajua unapanda panda kidogo sauti inazidi kukua, unaweza kuigiza wasanii wa kuchekesha wakina Mzee Mundu, Jangala, Kingwendu.
Mm. Yes.
Unapozidi kupanda unaanza kuzikechi sauti za waheshimiwa, ambazo hizo hizo sauti za waheshimiwa hauziigizi tu kwa sababu umeziigiza, unaziigiza kwa sababu zinakuwepo zinaambatana na ujumbe.
Mm.
Kuigiza sauti ya kiongozi kwa kufanya reference ya aliyozungumza unakuwepo nasi. Zungumza sauti ya kiongozi ikiwa imebeba ujumbe.
Okay.
Unajua, unapozungumza ujumbe ni kwamba sasa hivi labda kuna matatizo labda ya masuala ya corona, kuna matatizo sijui ya masuala ya tozo.
Yes.
Wewe kama yaani msanii, tuna imagine ungekuwa chama pinzani labda kwa mfano, ungehoji kwa kutumia vipi?
Mm.
Au kama rais, unaona kuna clip yangu moja nimeifanya inazungumzia tozo za Mama Samia, kuna jamaa yangu mwingine na makamu.
Na makamo. Yes.
Ile clip imekaa kwa sababu tulikuwa tuna harmonize ile situation ambayo ipo, yani kwamba yani Watanzania yani wawe cool, lakini sisi sio marais sio nini, lakini tunasikia vitu vya wenzetu wanavyozungumza huko kwamba bwana hii hali imekuwa hivi na hivi.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo unafanya kama vile unavaa husika wa mtu fulani, lakini kinachotakiwa pale usitukane, usifanye nini, ujumbe unaofikisha, je, hata mwenyewe Atakaosikia hautampa ukakasi wala hautamkaraisha. Unaona? Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kipo hivyo.
Wewe ni mwigizaji, ni mchekeshaji?
Mimi mwigizaji, ila kupitia kuigiza watu wanacheka.
Okay. Na si mchekeshaji.
Watu watakuita comedian, lakini kwa sababu wanacheka nini? Wanacheka kwa kile ambacho mimi naigiza ile sauti.
Okay.
Wewe unafurahi kutokana na mimi ninavyoigiza, lakini ile sauti inaigizwa haichekeshi kwa sababu
Wewe lengo la kuigiza ni nini? Yaani lengo la kuigiza sauti unifurahishe, unielimishe.
na uelimiki. Sana sana uelimiki, kwa sababu ukisema anachekesha kiongozi, kiongozi mchekeshi, unamuigizia kiongozi ili ujumbe umeambatana humo ili watu wapate kufurahi. Wewe nia yako na kwa kupeleka message tu. Kwa mfano labda unazungumzia labda Mwalimu Nyerere hayupo sasa hivi. Unaona? Tukichukulia katika situations tulionayo sasa hivi, siwezi nikazungumzia Nyerere yule Mwalimu Nyerere ambaye alikopo kwa miaka hiyo anazungumza kusema swala la uhuru. Sasa hivi hatuna uhuru, uhuru tushapata zamani.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi nitazungumzia situation iliyokuwepo sasa hivi. Kwa mfano,
Kwanza nchi yetu tunaelewa kwamba tupo katika kuangalia kwamba jinsi gani tutakapopambana na maradhi haya. Tunaelewa hivyo na viongozi wanaelewa hilo. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao hawaendi na situation tuliokuwa nayo. Hatuwezi hivyo. Kama tunataka viongozi wa hivyo ndio huko. Kwa hiyo nawashukuru sana mawaziri, nawashukuru sana hata marais tunaowachagua wanafahamu ni jinsi gani Watanzania wanataka nini hawa. Nchi yetu inategemea vijana, wanategemea vijana kwa sababu vijana ndio taifa ambalo linaendelea. Kwa hiyo nchi itajengwa na vijana, lakini na vile vile wazee, hatusemi kwamba vijana watajenga tu nchi, hata wazee watafanya hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Nakubali mzee wangu Nyerere. Ni sauti ambayo ilishaigizwa na wengi, akaja Steve, ajiita Steve Nyerere, akaja yes kina Babu Ayubu, akaja kina Oscar, akajiita Oscar Nyerere.
na wengi sana kina Babu Ayubu.
Sauti ya kiongozi gani ambaye inapendwa zaidi?
Yaani sauti mbili hizi hapa zinakuwa zinachuana sana, sauti ya Jakaya pamoja na sauti ya hayati Magufuli.
Hivi na hivi. Ya hayati Magufuli.
Yes, zinakuwa zinachuana sana kwa sababu ya kila mmoja anakuwa na uongeaji wake, lakini kwa vijana sana sana na watu wengi wengi sana huwaga wanapenda sana sauti, yani wakisikia yanali, hata kama sijaongea basi nikicheka tu wanafurahi kweli ya Jakaya.
Yeah, JK. Yes, sure.
Unaona? Unataka niwape vionjo watazamaji?
Twende. Tuleta hapa leo mwanangu.
Si, haya sawa sawa.
Tunamtafuta mzee wetu JK hapo, si ndio?
Hapo hapo tunamtafuta mzee, ipo karibu tu.
Hapo tunamtafuta JK 1 2 3.
Yes.
Tunachukua miwani. Miwani inakaa pale. Safi.
Kwa hiyo niseme tu kwamba nimefarijika sana. Wakati ule nipo katika nchi, yani ikimaanisha kiongozi, kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo mpaka nikasema wakati naondoka nilisema kwamba naondoka mie, nawaletea mkali, kwa sababu mimi nilikuwa mmenizoea zoea hivi. Lakini vile vile nazipata message zenu kwamba mzee, tumekumisi. Anyway, binadamu yote yule huwa wakati upo hawezi kujua jinsi gani kwamba una umuhimu wa namna gani. Hata wewe kijana wangu hapa leo upo kwenye Mchezakwao hapa, kwa mwingine pengine anatamani kweli kweli, asema kwa nini Fabi yuko pale, kwa nini mimi nisiende pale tuka na mimi naweza kuhost kama vile. Lakini sio kazi rahisi. Kwa watu wasema kazi rahisi tu, sio kazi rahisi. Kwa sababu kama ni kazi rahisi basi kila mmoja tu angezaliwa na kipaji hicho. Lakini tumezaliwa na talent tofauti tofauti ambazo kila mmoja ukiangalia ni kwamba lazima awe na mambo yake na mambo yaendelee. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana uongozi, nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatukupata kuongea Tangu ameingia Rais Samia Suluhu Hassan, mimi naliamini jembe langu lile na litafanya kazi vizuri sana. Lakini vile vile nitoe pole kwa sababu mheshimiwa hatukuonana toka mheshimiwa rais amefariki hayati. Amefanya kazi nzuri sana. Fanya kazi nzuri sana kwa sababu tunaona nilipokuwa nikimtuma katika miundombinu safi kabisa. Pita hapo Morocco hapo. Ile flyover tukua kipindi kile, sasa hivi ipo safi. Barabara ya Mwenge ile ukiangalia barabara inavutia sana. Kwa hiyo ilikuwa ni jembe langu sana. Tumeunganisha nchi mbalimbali huko. Kienda huko kuna nchi mbalimbali tumeziunganisha, barabara safi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlipe huko alipo.
Safi, Mwenyezi Mungu amlipe huko alipo. Anaitwa JK Comedian, kama utakuwa unamkamatia hapa kupitia Mchezakwao. Jamaa ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kupitia kwa namna yake vile anavyoweza kuziigiza sauti za viongozi mbalimbali. Hapo katoka kupiga ni ya kwake JK, lakini amini leo sauti zote zitapigwa. Itapigwa sauti ya hayati Magufuli hapa, itapigwa sauti ya Mama Samia hapa, itapigwa sauti ya makamu mzee wetu Mipango, na itapigwa hapa sauti ya Job Ndugai vile vile, itapigwa sauti ya Namakinda, itapigwa sauti ya Acton Tulia. Sauti zote zitapigwa hapa hapo. Unaweza kufanya kuhakikisha tu kwamba una chill na sisi, alafu unaweza kushare kwa chochote kinachoendelea kupitia namba za ujumbe mfupi wa maneno zipo chini hapo, chukua. Tunaweza kuchekiana kitu, tunaweza kusapuana vile vile, lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Mimi naitwa Ero Fabian, huyu hapa anaitwa JK Comedian.
Yes.
JK, nini misingi ya kazi yako?
Misingi mikubwa ni kuhakikisha kwamba unachokifanya unakifanya katika uweledi na unakifanya katika creativity ya aina yake.
Yes.
Unajua tupo waigizaji wengi, lakini unapokuwa unaigiza unaangalia kwamba unaigiza kwa lengo gani na unaigiza kwa kupeleka ujumbe gani.
Sure.
Creativity itakufanya ufike mbali sana, lakini tunacholaki sisi sio waigizaji tu peke yake, Watanzania kwa ujumla tuna laki creativity kwa sababu bado hatutaki kujitesa.
Yeah, sure.
Kuna vitu fulani watu wanavitaka vidogo tu ambavyo Mtanzania hataki kitu ambacho kiko serious. Sio Mtanzania, yani ukimtengenezea ugumu sana anaona bana, mimi siwezi kukaa kusikiliza.
Sio kigumu sana.
Pengine kuna mwingine anaona hapa unavyoongea anaona kwa nini asiigize sauti fulani tena bwana, mazungumzo yanakuwa mengi sana, ushaona.
Ana kiu yani ya kutaka uigize tu yani. Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo, tafsiri yangu ni kwamba mimi naigiza sauti, lakini leo hii nimeconsult waigizaji sauti wengi wa duniani.
Yeah.
Kuna ambaye anamuigiza Kim Jong, kuna ambaye anamuigiza Obama, Reggie Brown Obama, kuna ambaye anamuigiza kiongozi nanili huyu hapa Trump, Donald Trump.
Yeah.
Nimewakuta kwenye mitandao ili kuweza kuongeza creativity yangu na waangalia wanafanya nini, alafu nakuta nini. Na kuna mmoja ambaye nimemshirikisha kabisa katika documentary yangu ambayo nimeandaa almost miaka 5 mpaka sasa hivi, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia ni kwamba Mtanzania ndio maana unakuta hata wanamuziki inafika hatua fulani ile style yao Watanzania wanaichoka, wanataka wabadilishe. Ndio maana unakuta leo mtu anaenda na Nigeria na anachukua kitu fulani na kija huku kimeitika, kesho anakwenda huku na ukienda katika upepo huo, ndio maana nimesema Mtanzania hataki kujitesa. Yaani akiamini kwamba wewe umekwenda katika mtindo huo umetoboa, atakufuata huko huko.
Ni atataka apite kule kule.
Unaona? Utaona hata katika upande wa singeli utakuta wani kwamba hapana, nipigie biti kama ya mtu fulani hivyo hivyo.
Hapo hapo JK. Sasa hivi tumekuwa tuna mitandao imekuwa ni sehemu nzuri sana, lakini pia imekuwa ni sehemu mbaya sana.
Sawa.
Ni vile ambavyo unavyoamua tu kuitumia namna gani uitumie, lakini naamini uwepo wake, lengo lake ni kuwa ni sehemu nzuri, tuitumie vizuri.
Yes, of course.
Sasa hivi kumekuwa na wachekeshaji wengi sana ambao wanatokea kule mitandaoni kule. Unakuta mtu anakuja kule Instagram kaposti sijui kinini chake, mara he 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 he, huyu tayari tunamuona kashakuwa mchekeshaji.
Kimekwenda. Kimekwenda.
Lakini shida ya wale wanakuwa hawana consistency. Unakuta za kaja mwezi wake mmoja, miezi miwili, kashapotea yani, hajulikani alipo. Unadhani wale wanakosea wapi?
Kuna sehemu moja ambayo mimi sio mjuzi sana, ila tuzungumze, ni kwamba style inapokuja mwanzo wanaipenda sana watu.
Yeah.
Unaona? Anaipenda sana watu, wanaipenda sana. Lakini hata mimi nilipokuwa, hii imenikuta hata mimi nilipokuwa nikiigiza sauti sana sana kila siku nilikuwa naigiza, sababu nilikuwa najua Jakaya anampenda, basi kila siku namuigiza Jakaya.
Kila siku Jakaya,
Wakaniambia, nikakuta kwenye comment, ah, huyu naye hivyo hivyo, si kama ana uwezo aigize sauti nyingine bwana.
habadiliki.
Ukaigiza sauti nyingine, ukikaa nazo sana wanakuambia, ah, tunataka tena nyingine.
Yeah, sure.
Unajua? Kwa hiyo mfano Mtu kaibuka leo kweli unakuta anapata. Mimi nasema kuna sema nasema kuna ile tu Mungu anaamua kumuonyesha mtu duniani ili na wenyewe aweze kutambulika kwa kile ambacho anakifanya.
Yeah, sure.
Mtu anaibuka leo, baada ya miezi mitatu hamna kitu. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tu inakuwa ni muda wao ukifika, ila tu pia vile vile sio kwamba wanakosa watu wa stahiki ambao wanaweza wakawaambia kwamba bwana, kutokana na kipaji chako basi tufanye 1 2 3. Leo hii kuna mwanadada mmoja ambaye anaigiza kama sauti ya Wema.
Mm.
Unaona? Nikamwambia unaigiza kwa sababu ya nini? Unaigizaje sasa alafu unajua kumuigiza Wema?
Yeah.
Unafikiri unafanyaje sasa? Akamwambia sijui. Yaani mtu anakuwa anaweza kuwa na kipawa, kama atakutana na mtu ambaye hana kipawa au hana creativity, atashangaa tu kwamba wewe kila siku utakaa ndani, sawa unamuigiza labda Sugu, unamuigiza nani, utakaa ndani, lakini unatakiwa ukitengenezee matukio, ukiboreshe.
Mm. Sure. Mm.
Natumaini kabisa, nazungumza kweli bila kuficha. Kwa mfano kama Pierre, kwa ile kasi aliyokuwa nayo, kama angepata mtu sahihi kwa vile vile anavyofanya, angeweza kumbadilisha mpaka dakika hii, nafikiri angekuwa juu zaidi, kama anavyosemaga yeye, unajua ipo juu zaidi.
Okay.
Ama kuna rafiki yangu mmoja nikimuigizaga watu wanampenda kweli, yule aitwa Chikumbalanga, si yuko Tunduma.
Chikumbalaga.
Yaani kuna unajua watu na ule muda ambao unafahamika pale, kuna watu wanakuja wajanja, wanakuwa wajanja, wanapiga hela, ukizima pale na wenyewe wanaondoka zao, wanaangalia ambaye amewika.
Mm. Wanakutumia. Na wenyewe wanapotea, sure.
Sasa ile sio vizuri, tuseme tu kwamba mtu ambaye unamweza kama unajua kabisa unapiga hela kwa mtu, basi inawezekana si hata wewe, mtafutie hata mtu ambaye anaweza akawa na creativity kubwa ili aendelee kumkuza na wewe unakula vizuri.
Mm.
Lakini ukisema kwamba umeshabwaga umeshachukua, inakuwa sio fair. Kwa hiyo kwenye creativity hapo ni pakubwa sana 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 kwenye ubunifu.
Safi. Mimi nimekuelewa. Apart from kuiga sauti ya Jakaya, nini kingine katika mtindo wa maisha ya kawaida unakiiga kwa Jakaya?
Ucheshi wake unajua sio kuiga tu automatically vitu kama vile unaweza kawa kuna mmoja nyingine kama unaendana navyo, kupenda watu na nini.
Mm. Yeah, sure.
Unajua kama mtu kama Mheshimiwa Jakaya ni mtu ambaye bila kuficha, bila kupepesa, ni kwamba ni mtu ambaye watu wanampenda mpaka dakika hii, unaona, wanampenda ucheshi wake, utani. Mimi mtu wa mzaha sana, ushanielewa?
Mm.
Yaani kwamba hata kama mtu alikuwa amekasirika, tukikaa chini hapa lazima utafurahi tu, unajua. Kwa hiyo nitakuingizia tu mpaka utacheka, afu mambo tutaharmonize, itakuwa vizuri kabisa.
JK, una stori nyingi sana za uongo na kweli ambazo unazisikiaga ambazo mwisho wa siku unapiga watu wanacheka, wanafurahi, maisha yanaendelea. Mimi nataka tupe stori moja ya uongo na kweli leo na sisi vile vile tufurahi.
Ya uongo na kweli.
Yeah, stori zako za uongo na kweli zile.
Mimi story waga natengeneza kutokana, kwa mfano mimi nishakuwa mwigizaji sauti.
Yeah.
Kwa hiyo zile story za jukwani za kusema kwamba nilitokea sehemu fulani nikaenda sehemu fulani, mimi nikichukua ile story ni kwamba naweza nikamweka labda Senga, nikamweka na Pembe, kwamba alikwenda sehemu kufuatilia labda mwanamke, ushaona.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kufuatilia pale, yani wako kona wanazungumza sasa, wanatengeneza mipango.
Wanatengeneza mipango.
Mfano sasa, labda mimi nikuchukulie mfano, sababu wananchi bado wanaendelea, anataka kupata raha.
Ehe. Tupe ladha, tupe ladha, tupe ladha.
Sasa nikwambie Pembe, unajua katika mfurugo wote si nikakutana na yule mama bwana, yaani pakawa mumo kwa mumo, panandi panandi. Akasema oh, sijui Senga, I love you so much. Nikasema mwe mwe mwe, umo umo, na mimi machi machi hapo hapo, kwa sababu sasa wewe ulimwahi ulini overtake, lakini nilivyoenda mimi akasema yani Senga, you are very handsome. Mwe mwe mwe, kumbe na mimi handsome, alafu na saundi mwe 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 mwe. Sasa Pembe, wewe una mawazo gani?
Salala. Yaani nilikuwa nakuchora tu nakuchora. Ama kweli ushamba mzigo. Yaani unajua mtoto kanilavu. Na unapofika hatua ya kusema kwamba yani mtoto amekuelewa, kwa makini, nitakuja nikuue hivi hivi.
Sasa utaweza kuniua mimi ama utajua mwenyewe? Kwa sababu kama ni mtoto amenilavu, Kwa sababu mimi niona kwenye Facebook, sijui kwa sababu nini. Ila amemetile, lakini kote kwa kote usipokuwa na hela inakuwa vile kama vile yani utazani pilau limepikwa lakini halinuki. Yani hapo ndipo pana
Ndio maana nikasema Senga, haya mambo tuachie sisi wenye hela, wenye mikoba yetu ya ulisi, yani tunapakua hivi hivi. Salamu aleikum alai.
basi na mimi basi unipatie, maana sasa kama unakuwa peke yako inakuwaje kuwaje? Mwe Pembe ndio unaondoka hivyo, ndio unaondoka, yani ndio mmeniacha hivyo hivyo. Mwe kuna
Sasa alafu katikati ya stori hapo akapita bwana Kingwendu, au sio? Kingwendu akawasikia Senga na Pembe wanapiga zao stori. Kingwendu akasema lazima nitie neno hapa.
Mbona mnabishana bishana? Mbona sielewi? Halo, hanwe heno kwa raha zako. Lakini sasa mbona kama naona kama huyu anabishana na huyu, huyu anabishana na huyu. Ah, tafadhalini bwana. Ni watu wazima bwana. Angalieni haya maisha. Mimi nilikuwa mbunge, lakini kula hazikutimia. Hanwe heno. Unajua kuwa mbunge sio tatizo, sio tatizo. Lakini tatizo ni kwamba je, zitatimia?
sasa ndio sisi hapa tulikuwa tunavurugana kwamba eti mimi eti Kingwendu mimi na Pembe nani handsome.
Mbona mnanichanganya? Mimi nawaambia mipango madhubuti ya kuweza kusonga mbele. Unaweza mademu tu mademu tu. Kwendaga huko. Wazimu kitu gani? Una wazimu nini?
Nakubali. Naitwa JK Comedian huyu hapa Sweet au kwa Mchezakwao. Nini ungependa kushare naye? Njoo kwa Facebook, Instagram na Twitter, tupo wazi Mchezakwao Show. Njoo lakini pia kwa namba za ujumbe mfupi zipo chini ya TV hapo. Chukua, tupa jumbe yako. Lakini pia njoo WhatsApp tusapuane vile vile. Kwa mfano JK nikikwambia chagua wimbo mmoja ambao wimbo huo unatosha kuelezea story nzima ya maisha yako, unaweza ukawa wimbo gani?
Ule je, utanipendaga ta la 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 ta ta.
Ule una express nini katika maisha yako? Yaani unaelezea nini katika maisha yako?
Aha, ile pale unafundisha ni kwamba hivi kijana kama kijana unapokuwa msanii usibweteke, alafu usijisahau.
Okay. Yeah, sure.
Unajua kuna siku hawa watu unaokuwa nao watakuacha, utakuwa na maisha yako mwenyewe. Alafu vijana wanapenda kila siku uwe na shine tu.
Utapambana kimpango wako.
Kwa hiyo inakutengenezea uwe na akili fulani ya kufikiria kwamba mimi natakiwa niwe mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Yeah. Mguu mmoja ndani.
Lakini ukiwa miguu yote alafu ikatokea kile ambacho wewe wanakupendea tena haitokei tena vile, unaweza ukawa tena ndo unaanza kulaumu watu.
Unaweza ukadumbukia ndani.
So inakujengea confidence kwamba marafiki wote kuwa nao makini.
Sawa.
Unajua hakuna rafiki wa kweli zaidi ya moyo wako tu peke yako. Wewe cheza nao, nenda nao, mambo yatakuwa vizuri. Lakini ukimtegemea rafiki, kutegemea rafiki, hiyo itakuja kula kwako.
Sawa.
Anytime atakubadilika tu.
Sure.
Atakupenda pale utakapokuwa na hela, usipokuwa na hela basi kabisa.
Takuwa. Wewe sio mzuri kwenye nini?
Sio mzuri kwenye kuchukia kwa mimi sio mzuri kwenye kuchukia, alafu sio mzuri vile vile kupenda penda watu ambao wanalalamika lalamika. Mimi sipendagi hicho kitu. Unajua mimi naweza nikachukia ghafla alafu nikarudi alafu jambo likapotea.
Yes.
Lakini vile vile watu ambao wenye manunguniko sana, yani yeye kila siku anaonewa yeye tu, hiyo sio vizuri, kwa sababu sijisikii vizuri mtu kama wewe kukaa karibu yangu mimi, kwa sababu ninachokiamini ni kwamba yani kwa nini unungunike kwani? Na ndio maana ni mtu ambaye mimi mtu akudharau, unajua tutakaa maeneo na nini, hata kama mtu kaniuzi naambia bwana kitu changu anayejua kesho yangu mimi ni Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu unaonewa.
Kwa hiyo kijana ukikaa unalalamika kwamba mimi bwana hivi na hivi, mimi nawaambiaga watu hata kama unalalamika bado hujatoka, ipo siku yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye sio kwamba ni mtu ambaye amesinzia.
Yeah, sure.
Mungu huwa halali, anajua kabisa siku gani ambayo atakutoa ukaenda katika mwanga mzuri kabisa.
Mungu halali anaona. Miongoni mwa vijana wapambanaji ambao wanaonyesha njia sana na ujasiri mkubwa sana wapambanaji ni Sugu. Alikuwa mbunge wa Mbeya mjini, au sio?
Yeah.
Sasa hebu tumia toni ya Sugu afu kuweza kumpa kodi kijana ambaye anakuangalia wakati wapa kwamba oya, usilalamike, pambana mwanangu. Yeah.
Yeah. Unajua, ngoja kwanza nipige na mawani, au sio? Yeah, moja kati ya kitu ambacho nataka niseme, Umebaki na title ya kuita Sugu, lakini mimi ni mheshimiwa, au sio? Moja kati ya kitu nataka niseme ni kwamba ni kupambana. Unajua kuimba hip hop, unapoimba hip hop kwamba moja kwa moja hip hop kama hip hop inakujengea confidence. Na ndio maana kuna upande wetu wa pili wanaoimba nyimbo za kawaida, unakuta hata ile confidence wenyewe hawana madogo.
Sure.
Madogo hawana confidence kwa sababu angalia mfano mwanangu Mwana FA, au sio? Mwangalie mwanangu mwenyewe
Professor J.
Professor J, mpaka mzee kwanza ka appreciate kipindi kile yupo kijana, yupo hai. Ali appreciate kwamba kitu gani anachofanya Prof. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unaweza kusema kwamba oh, mimi na mistari konki lakini sitoki na nini na nini. Mdogo wangu utatoka. Na ukitoka tengeneza confidence. Mambo ya kulalamika lalamika, kulialia, oh, sijui mimi nafanya hivi nafanya hivi, au kama mwanangu. Kama wewe sasa mtoto wa kiume unalia hivi, mtoto wa kike itakuwaje sasa? Kwa hiyo mimi nikatoboa. Kwanza nilikuwa Marekani na nimetembea nchi nyingi sana. Nikaja nikaimba imba ma hip hop manini na nini, nikaingia kwenye siasa mpaka sasa hivi, mpaka kesho nikifa jina la mheshimiwa halitakosekana pale. Mheshimiwa mbunge mstaafu, sio kuita Sugu. Ukiita Sugu utakuwa unanizingua. Sema mbunge mstaafu. Kwa hiyo unakuwa unamaliza. Lakini nimetoka wapi? Hustling zangu zimetoka huko. Toka enzi zile wananiita Sugu. Nani?
Nani?
Wananiita Sugu. Nani?
Nani?
Sugu, Sugu, Sugu.
Sogo sogo.
Yeah.
Safi, nimekubali mzee.
Kwa hiyo lazima tujielewe. One love.
JK, ni wakati gani mbaya zaidi uliwahi kupitia katika kazi yako?
Katika hizi kazi. Ndio maana sasa hivi hata kama mtu akinihitaji sehemu,
Yeah.
niliitwa sehemu mbali sana, panaitwa Karagwe. Aisee, nilipitia
Kagera huko.
wakati mgumu sana. Kuna mwamba aliniita kule, alafu yani
Kuzulumu.
nauli yenyewe kwanza kwa laiki, hata nilikuwa nikilala, ningelala guest,
Yeah. Yeah.
ile nauli isingetosha ya mimi kunifikisha Dar es Salaam. Nipiga changa ya macho, sema bwana sikiliza sasa hivi. Anza na hii hapa, ukifika Bukoba mjini tu mimi nakupatia hela nyingine lako, yani malipo yako. Alafu na mimi nikiangalia tena hapa natakiwa nirudi tena Dar es Salaam. Ule wakati ulikuwa mgumu kwa sababu nilipofika Mwanza njaa inaniuma,
Mzigo una.
mzigo uliokuwa nao nauli ukitumia basi. Kwa hiyo nikaa kama na shilingi kama 55,000 hivi. Nilichokifanya ni kwamba ile hela nikaichukua nikalipa nauli kabisa 45,000 nakumbuka. Nikabaki na 10,000. Nikabaki na 10,000 nikachukua ile 5,000 nikaenda kwenye klabu moja hivi. Ile klabu Mwanza pale sijui pasiansi kwa chini.
Yaani una 5,000 alafu 5,000 umeingia klabu tena.
Guest nikiulizia 20,000. Na klabu ya haikuwa na wazo la kusema mimi naenda kucheza muziki. Klabu kuna yani ndio unajua kuna viti fulani vinakaa pembeni hivi. Vile viti mimi nikaa nimekaa hivi. Yaani najifanya kama natikisa muziki, lakini sina experience na klabu wala sinaga show. Ukiangalia mimi toka nimekuwa mpaka dakika hii klabu haizidi mara tatu umri huu.
Kwenda.
Kwa hiyo nikalala pale mpaka asubuhi. Yaani kwanza kuna bouncer alikuwa anapita anasema kwamba oya, humu ndani hamna, hamjija kukaa humu wala kusinzia humu. Basi yani mimi sema siku ile nilikuwa nina Mungu, kwa sababu alikuwa mtu akikuta amelala kwenye kochi pale, ile bouncer anamkwida afu anamwambia kacheze huko.
No, hiyo klabu kiboko hiyo.
Hapa sio sehemu ya kulala bwana. Yaani umekaa mle na nini. Sasa hivi fika mida kama saa 10 hivi nachungulia, kwa sababu kuna yani ipo hiyo klabu nakumbuka iko barabarani sana, ipo kama nikachungulia hivi nakuta kama ndo magari yanaanza kutoka. Nikafika pale nikachukua gari nikaenda kumalizia usingizi wangu kwenye gari. Nampigia jamaa simu, nampigia simu hata apokei hata kidogo yani. Mpaka ikapita sijui kama mwezi hivi ndo akaanza kuja kuniomba msamaha, lakini ilikuwa too late kwa sababu niliteseka sana, kwa sababu yani hata njiani yani sikula chochote. Yani hivi. Kwa hiyo haya mazingira haya yalinitengenezea hofu fulani, hata kama mtu anahitaji mkoani, kama namuona anababaisha babaisha kwenye masuala ya malipo hivi, naambia bwana wewe tufanye siku nyingine kwanza.
Jipange kwanza.
Na kama hata kama tuko iko tayari, namwambia hebu kata kabisa tiketi fulani, alafu nanirushia advance yangu kabisa, ili nikiona kule amenizingua basi napanda gari au kama ni ndege na narudi zangu Naendelea na shughuli zangu nyingine.
Ikiwa sawa tutafanya.
Lakini kuna nyakati ambazo napitia za kisanaa ni ngumu sana.
Sawa.
Ni ngumu sana. Mtu anaweza akawa anatamani kitu kizuri lakini mwisho wa siku hela hana. Yaani hiyo noma hiyo.
Hivi kujulikana ni raha au ni karaha?
Ni karaha sana. Tena kubwa kupitiliza.
Kwa nini sasa ukakubali kujulikana?
Enzi hizo ambazo mtu anaimba anasema sijui kujulikana superstar ni mzigo wa mwiba.
Ina maana ulizifuata karaha.
Nikasema jamaa wanajifagilia sana. Kujulikana ni mzigo wa mwiba tena kama beba gunia ya mwiba sijui la misumari.
Yeah.
Nikasema wanajifagilia. Kwa nini? Nowadays ni kwamba ukweli wa Mwenyezi Mungu. Natamani sana. Natamani napanda daladala. Na situation za mafuta hizi kupanda hizi unakuta sometime nini gari inanyonya kweli kweli. Watamani. Lakini ukipanda unaonekana kama wewe ndio unaenda kulizindua lile daladala. Yaani wewe kama ndo mgunduzi wa lile daladala kwamba kila mmoja anakushangaa.
Yes.
Nipandaga mwendo kasi. Nakumbuka nilikuwa natoka Magomeni hadi Posta. Nilipofika mule ndani kila mmoja akawa walivyoniangalia hivi wakawa waamini, wakasearch jina JK Comedian. Kuna mwingine mbele akawa ameplay na nili yangu, ameplay video yangu na nyuma pia ameplay video yangu. Alafu ananichungulia kwa hivi. Ah, ndio mwenyewe. Ndio mwenyewe. Ah, huyu ndio mwenyewe. Ndio mwenyewe. Nani? Anazidisha sauti mradi mimi nisikie. Sasa mimi nikauchukua hivi. Ah, kumbe hata naye anapandaga nili mwendo kasi bwana. Sio nani? Hiyo hapo. Yaani unajua natamani wala si no kusema kwamba hivyo. Lakini mazingira unakutana nayo ambayo sio sababu sasa utalazimika hata kama huna hela.
Mazingira ambayo unakutana nayo kule. Yes.
Unajua hata kama huna hela basi mtu ukope tu kwa sababu yani uwe kwenye gari tu, unaona? Wakati mwingine sio kwa unatamani kwa sababu yani ananilia, lakini unatamani unajua kuna story fulani pia unaweza kuzipata kwenye daladala unajua. Na kwenye mwendo kasi kama msanii.
Yeah, sure.
Yaani kuna story nzuri sana unaweza kuzipata ambazo zikakutengenezea yani ma story ikakuongezea wewe ujuzi wako.
Ikakuongezea kitu katika kazi yako ambayo unafanya, sure.
Unaona? Lakini sasa how to get the stories ndio difficult.
Ndio changamoto ambayo iko hapa.
Lakini zamani nilikuwa nazipata sana na naingia kabla vile hajaanza kushangaa shangaa unazipata nyingi, mara akagombana mtu hivi na hivi. Kwa hiyo hata kama unakuja kutengeneza kitu fulani unajua tu kwenye kero na daladala ipo hivi.
Super duper MC JK Comedian mwanangu, sio?
Yes.
Siku hizi kuna njia tofauti tofauti sana ambazo vijana wanatumika, ambazo wengine anakuambia kwamba mimi namuinspire kijana mwenzangu. Inawezekana kama mimi kijana nimepambana hapa, niko nasongesha, nimekuja, niko na ndinga yangu, nitapiga picha, nitaposti, ushanielewa? Labda sio nimeenda nimenunua hiki, nitapiga picha, nitaposti. Mwingine anakuambia okay, mimi namuinspire kijana mwenzangu, si ndio?
Yeah.
Wewe unamuinspire vipi kijana mwenzako ambaye anakufuatilia?
Kwanza ajitengeneze mwenyewe, ajijue yeye ndo yeye.
Yes.
Unajua, cha kwanza usipende kwamba kusema mimi hii title ya kusema mimi ni role model wa mtu fulani. Yaani that means hata kama utakuwa na uwezo wa kupita yule fulani, wewe utabaki tu kama yule pale. Na tunaona, unajua, lakini hauwezi uka exist.
Sure.
Sasa inabidi wewe unasema kwamba mimi nataka nijitengeneze, nipite pale kwa fulani niwe juu zaidi. Kwa hiyo kijana ninachotaka kumwambia ni kwamba kuwa wewe.
Kuwa wewe.
Kuwa wewe. Unajua kama kuwa wewe anytime tu Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Kwani wangapi wamekuwa wao leo hii wanakutana na marais? Hata sio kama sisi waigizaji sauti. Kuna mtu amekuwa yeye, amekuwa kinyozi. Usha ku experience kinyozi wa rais kwa?
Hapana.
Ananyolewa na nani? Yupo lakini unaona, au mawaziri. Kuna suti ambazo mtu anashona suti, alikuwa yeye akaanza kushona suti mpaka dakika hii pengine mheshimiwa anampigia simu, bwana, bwana ile suti yako nzuri sana, nataka ikatumike hivi na hivi nikapie. Alikuwa yeye. Kuwa wewe rafiki yangu. Yaani kwamba usije ukasema kwamba njia ya kwenda kukutana na rais ni kuingia kwenye siasa, njia ya kukutana na rais ni kuwa mkuu wa wilaya, njia ya kukutana na rais ni kuna njia nyingi sana. Lakini hizo njia zizingatie. Unatengeneza kitu ambacho ni manufaa kwa jamii na kwa huyo mtu. Hivyo tu utatusuru.
Kwa mfano ukiwa kama Mama Anna Makinda yani, au sio? Umeshastafu zako pale katika bunge. Afu tunakwambia bongea na kijana, zungumza naye.
Asante. Kwanza naomba niseme tu kwanza, Mheshimiwa Waziri, eti waziri, waheshimiwa wananchi, swala la kusema kwamba wewe utakuwa hivi, utakuwa vile, utakuwa vile, hapana. Tunapotaka tunataka tumtengeneze kijana, tumtengeneze kijana awe ni kijana wa taifa la kesho.
Na huyu kijana sio tu anakuja tu from nowhere hivi na hivi, hapana. Ni lazima uwe na misingi. Kwa mfano leo hii kuna mambo ambayo yapo, yani vijana wanajisahau, hasa katika swala zima la maadili. Maadili yamekuwa yametupiliwa mbali. Na mimi ndio maana nilipokuwa bungeni nilikuwa nawaambia hata waheshimiwa mabunge, waheshimiwa waziri kwamba jamani, hili bunge linaangaliwa na watu wengi. Tupo humu ndani, lakini kuna watu wanasikiliza huko, kuna maprofesa huko, kuna watu chungu nzima, kuna rais vile vile analifuatilia hili bunge. Kwa hiyo tutoe maneno ya stara, tutoe maneno ambayo hata kijana akisikiliza anasema yes, na mimi kesho na kesho kutwa nataka kuwa waziri, na mimi kesho na kesho kutwa nataka kuwa mbunge. Lakini unapokuwa unafanya ubishi, unamtengenezea hata kijana akiwa kwenye bunge lazima alete ubishi, lazima aseme oh, sijui mimi hivi sijui hivi. Kwa hiyo waheshimiwa, naomba mimi kama mheshimiwa mstaafu ninawaomba sana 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 sana.
Safi mwanangu, nimekubali. JK Comedian.
Yes.
Yes, nakubali. Hivi JK, wahenga wana misemo mingi sana wametuachia. Wewe msemo gani wa wahenga ambao ukubaliani nao?
Yani kwa mfano ngoja ngoja sijui utakuta mwana sio au pole pole ndio mwendo.
Eh. Mm.
Unajua kuna sehemu ambako hutakiwi kwenda, unasema unaenda pole pole.
Okay.
Kuna sehemu bidi uingie info.
Mm.
Mfano kama mimi niko nikiona ile mic ninavyoitamani pale.
Yeah.
Yaani sio kwamba asubiria tu kwamba kuna msanii hapa, hapana. Nilikuwa naingia baki hivi, naambia wewe mwanangu mimi naigiza bwana.
Mm.
Ili mradi tu niwahi kufika ile safari yangu, unaona? Ananipa mic nafanya hivi. Lakini ningekuwa nasema ngoja nisubirie, ngoja nifanye nini, hapana. Hiyo sijui pole pole, hapana. Kuna misemo mingine imekutengenezea tu, lakini end of the day uangalie kuna inapingana misemo mingi ya wenzake.
Mm.
Unajua ukitaka kuona wahenga noma, huo huo msemo unasema hapo hapo kuna mwenzake kampinga hapo hapo, unaona?
Mm.
Sasa usisubiri, wakati ni sasa.
Au sio?
Wakati ni sasa.
Ni sasa. Kipi rahisi kukipokea kati ya kuacha na kuachwa?
Kukipokea, kuachwa na nani sasa?
Yes.
Kuachwa na gari, kuacha
Nazungumzia katika mahusiano. Mm.
kwenye mahusiano kumbe.
Yes.
Kukipokea rahisi.
Yaani kipi rahisi kusema kwamba okay, yule nishachoka na muache, au yule kakuacha kusema okay sawa mimi nimekubali poa. Kipi rahisi?
Alo, bora mimi niache bwana, asikufiche mtu hicho. Mimi kuacha
Yaani kuamua kuacha ni rahisi eh? Kuliko kuamua kupokea kuachwa.
ni rahisi bwana, inavuruga mwanangu naito, kwa sababu unajua unapoamua kuacha system zako zote ushaziandaa kwamba hapa nikiacha hapa na kuna sehemu hapa naenda kutoboa hapa, natafuta chaka, nishatafuta chaka labda, lakini ile kuachwa alafu ndio ulikuwa unatamba mwamba mwamba ulikuwa unatamba unavimba, labda ulikuwa unasukuma ndinga na mama, labda una nini na nini, shopping za kila siku, alafu tena ndo wale wakina dada wengine wanakuona kama wewe ndo unajisikia mwenyewe tu yani.
Mm. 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 Ndio. Umemaliza nini?
Unaweza katamba kwa magoti au wasema gani wasafi.
Mm.
Lakini kuacha mpaka mtu ameacha kitu, hata mvuta sigara hapo kwambia nimeacha, kashatafuta stare nyingine option B kwamba nikiacha hivi nitakuwa labda nafanya mazoezi.
Mm. Tenda kudondokea kule, au sio?
Lakini kuachwa,
Kipengele. Mahusiano gani mazuri kati ya mahusiano ya siri au mahusiano ya kuwekana wazi? To the public. Sasa hivi tuna mitandao.
kuwekana wazi.
Ndio matamu.
Unajua ukimweka wazi mtu anakuwaje?
Mm.
Kumweka wazi mtu inakusaidia. Ukifanya siri inakuwa inazingua. Kuweka wazi kunasaidia. Kuna namna moja nyingine ni kwamba hata kama kuna mwamba yani anamfahamu vizuri yule bidada, anakuelezea advantage na disadvantage zake.
Mm. Yes.
Mwamba upo na fulani, mbona huyo mwanangu yuko ABCD huyo, lakini ile siri siri nini ndio unakuja baadaye mwanangu ushapata madhara, mtu anakuambia ungesema sasa na wewe, mbona mwamba huyu tunamfahamu vizuri hapa.
Tukwambie pale ulipoingia sipo.
Ulichaka sio lile kwa mchezo ni.
Sawa. JK zipo. Tuna sauti gani mpya sasa hivi ambayo bado ya moto ya moto?
Zipo tukapiga za mama na juzi kati hapa naona watu
Mm. Afu ya mama hatujasikia mshikaji wangu bwana.
naona kuna nyingine ambayo Ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
JK vipi bwana?
Naona watu wanaipenda sana, watu wanaipenda sana.
Hebu tupe ya Tundu alafu tupe ya mama alafu tupe ya Tundu hapo.
Okay, sawa.
Kwa tunaelekea mwisho mwisho huko.
Okay.
Kwanza au sio?
Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika kila kitu tunachokifanya, mimi niwapongeze sana waandishi wa habari. Wanafanya kazi nzuri sana. Na hapa juzi nilipokuwa nazindua pale kile kiwanda cha kutengenezea zile uniformu za polisi, niliwaambia waandishi wa habari kwamba katika kila sehemu ni lazima nyie mtumike ili kusudi haya mambo yote yaende kama yalivyopangwa. Tunafahamu kwamba wakati huu kuna mambo chungu nzima, kuna swala la tozo, kuna swala la nini sijui, lakini hili lote tunakaa chini tunazungumza. Usije ukaenda mbali huko kazungumza mara kumetokea hivi, mara kumetokea vile. Tunaishi katika muktadha ambao serikali yetu inafahamu inafanya nini. Kuna lengine hapa na lengine vile vile, kuna swala la kuunganisha nguvu zetu kati ya mataifa mbalimbali. Hili tumelifanya na tumelifanya kwa weledi kabisa. Sasa kilichobakia ni kwamba mifukoni hakuna kitu, na hapa ndipo kuna maneno kweli kweli. Mama huyu alisema mara ya kwanza atatubeba, atatufanyia hivi, lakini ndugu zangu, mifukoni kama hakuna kitu, basi tutaraji kwamba ifikapo mwaka 2023 ama 22 kuna yote pale tunaweza tukayazungumza.
Alafu Tundu sasa ndiye huyu hapa bwana, naye akaja akatokea bwana Antipas.
Sasa pengine niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais, umezungumza vizuri sana na nikupongeze kwamba serikali yako ulisema itakuwa serikali sikivu, lakini leo tunaona kwamba kuna mwingine anashutumiwa kwa ugaidi, kuna mwingine kalifanya hili jambo, kuna mwingine kafanya hivi. Wakati huo huo serikali ipo kwa ajili ya kuweza kufanya muktadha. Sasa imekaaje hii mama?
Hilo swala zito, lakini nikilizungumzia ni kwamba ile kesi ya Mbowe haikuanza katika kipindi changu. Kesi hii ilianza toka kipindi hiko, lakini imekuja tu kwa wakati wangu kwa sababu mahakama ni sehemu ambayo inajitegemea. Lakini ukiangalia ni chombo vile vile kisichoweza kuingiliwa. Tuheshimu ile mihimili ya serikali ikiwepo bunge, mahakama pamoja na mimi.
Na mia wewe. Alafu sasa Mbowe akaja akaletwa mahakamani, akaambia Mbowe, sema maneno machache kwa wanachadema.
Mimi nizungumze kama mheshimiwa. Nalisema hili kama Mbowe kwamba katika nchi yetu nilitegemea kwamba tumepata unafuu, lakini sasa niwaombe wanachadema muwe na subira. Tumebaini na haya mambo yote yanaendeshwa, najua ni kwa nini. Ni kwa sababu ya kunivunja nguvu, ni kwa sababu ya kunifanya kwamba nisiendelee mbele. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba Mungu akawabariki.
Sasa nafikiri yote haya yanazungumzika. Amelisema Mbowe, kalisema huyu, na mimi vile vile tutakaa na serikali yangu tutajadili na yatakwenda kama yalivyotakiwa. Ni wasalimu sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waandishi wa habari, wanasiasa mbalimbali nchini, na vile vile ni wasalimu wa habari, wanahabari mbalimbali ambao wanaendelea kuikuza tasnia yetu hii katika muktadha unaotakiwa. Niseme tu kwamba safari yetu hii ina milima na mabonde. Kwa hiyo tukubali tukatae, ni lazima tuvumilie, iwe mvua iwe jua, ni lazima tufike. Asanteni sana.
JK kapiga sauti kama tatu kama sio nne hapa kwa haraka haraka, alafu kiacha na zile za nyuma ambazo kaanza nazo kapiga sauti nyingi sana. Mimi nataka unipe kitu kimoja tu, hebu niambie ipi imekuwa sauti bora sana kwako? Unaamini wapi JK kapita poa sana? Alafu wakati anamaliza atamaliza na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu yeye ndo atakuja kutufungia kipindi leo, alafu atatufungia katika hiyo tone. Then nataka comment yako uniambie ipi imekuwa kubwa, ipi imekuwa bora, ipi kaipita kwa uzuri sana. JK, kabla tujamaliza na sijakwambia unifungie kipindi leo, tuna nini cha kusema mzee wangu?
Ndio. Cha kusema kikubwa ni kwamba wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Yes.
Kijana uwe wa kike wa kiume, makamo, hapo ulipo ni sehemu sahihi.
Sure.
Usikate tamaa.
Au sio?
Wewe endelea tu kukaza nyuzi, usilegeze. One day utafika safari yako.
Sawa. One day utafika safari yako, kaza hapo hapo, usilegeze. Sasa leo anayetufungia kipindi bwana ni bwana JK Comedian. Alafu kwa Tony hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndo atakayofunga. Alipiga picha Fred Sike. Mimi naitwa Edo Fabian. JK anakwenda kumaliza.
Mimi naomba nishukuru. Niwashukuru kwanza wanahabari. Nimshukuru kijana wangu hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Edo Fabian.
Nimshukuru kijana wangu Edo Fabian.
Niwashukuru hata wanaokaa nyuma ya kamera huko. Yule kijana ni nani yule?
Yule anaitwa Fred Sike bwana.
Very good. Kwa sababu ninyi msingeweza kufanya hivyo vitu, sisi tusingeonekana popote pale. Nasema uongo ndugu zangu?
Kweli.
Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 sana
kwa moyo wa dhati kabisa.
Na niseme tu, wakati namchagua Mama Samia kuwa kiongozi, kuwa mgombea mwenza, niliangalia mambo mengi sana. Kuna watu walisema kwamba huyu ametoka sijui wapi, sijui ametokea wapi, lakini ni mchapakazi. Kwanza ni mzuri, hata ukimuona sura yake na moyo wake ni mzuri sana.
Nalisema hili
na ndio maana sikupata shida hata kipindi cha kampeni. Nikiwepo mimi hapa Msukuma, akiwepo na Mama Samia, kila kitu kilikwenda vizuri sana. Sasa naomba mumpe ushirikiano huyu ili aweze kuifikisha Tanzania pale panapotakiwa.
JK mzee wangu, wewe una mengi sana hapa tuwezi kumaliza vile vile.
Mimi nakushukuru sana kijana wangu.
Mimi nakushukuru pia kwa time yako.
You are very good. I'm proud of you. Umeoa?
I'm proud of you too mzee wangu. Mimi nimeoa na familia.
Umeoa, subiri kwanza.
Very good.
Asante bwana.
Anaepusha mambo ambayo ya kupita pita chenga chenga hizi. Sasa ole wake ni mkute kwenye chenga chenga. Nitawatuma wasimamizi wamwangalie vizuri huyu. Nikipata malalamiko yako
utakosa ukuu wa wilaya.
Bwana, thanks sana for your time leo sisi tumemaliza.